Bwana, mambo vipi? Naitwa Dennis Magessa. Kama kawaida, hii ni YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo, lakini unaweza kulike, unaweza kucomment, unaweza kushare. Vyovyote vile nita appreciate kufanya hivyo. Nimekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, kuna mambo nilikuwa naweka sawa, lakini kama kawaida sasa hivi tutakuwa pamoja na tunavyojua ni mwezi wa 10 tunakaribia, na kuna kitu kinaitwa Green Card au DV Lottery kwa watu wanaifahamu diversity. Huu ni bahati nasibu ambayo inachezwa nchi zote actually, ambayo ni wewe ukiweza kushinda unaenda kuishi Marekani na kufanya kazi wewe na familia yako na watoto wako. Mnaweza kwenda Marekani na kufanya kazi mkapata na ukazi wa kule wanasema residence I mean, residence ya muda wote wa kuishi Marekani. Kwa hiyo leo niko kwa ajili ya kuzungumzia DV Lottery au Green Card. Actually watu wengi wamekuwa wakizungumzia Green Card Lottery lakini hawafahamu. Sasa mimi nitapitia tovuti yenyewe Marekani ambayo nitasoma actually kitu gani wameandika kuhusiana na hii Green Card Lottery ili ujue kipi na kipi cha kufuata na kipi na kipi ambacho unataka kufanya actually. Na watu wafahamu actually Green Card ni nini au DV Lottery ni nini. Huu ni mchezo wa bahati nasibu ambayo anacheza mtu yoyote ule, mama, kaka, dada, mtoto, mtu yoyote ule anacheza, na ukishinda unapata bahati ya kwenda actually Marekani kufanya kazi na kuishi. Sasa moja kwa moja labda nikuelezee tu kwamba kinachokuwa ni nini, kwamba Green Card ni ukazi wa Marekani, permanent residence ya Marekani. Maana yake utakuwa na kibali cha kuishi Marekani, utakuwa na kibali cha kupata vitu ambavyo Wamarekani wanapata ukiwa kule, utakuwa na kibali cha kuingia na kutoka muda wote Marekani. Yaani maana yake unachukuliwa kama mkazi wa Marekani. Kazi yoyote utafanya Marekani, isipokuwa labda zile kazi agent ambazo unatakiwa na security number ambazo ni kwamba labda actually umepata ule utunzaji siri wa Marekani ambayo lazima uwe na uraia wa Marekani. Lakini green card pia utakaa miaka 4 utapata uraia wa Marekani. Tofauti kama una green card utakaa miaka 10 upate uraia wa Marekani. Kwa hiyo kuna faida, lakini faida kubwa ni kwamba unaenda kuishi, unaenda kufanya kazi na unaenda kuwa mkazi wa Marekani. Kama ulivyokuwa Tanzania unafanya kazi na mambo mengine yanaendelea vivyo hivyo kule, utakuwa mfanyakazi wa kule, unaishi na familia yako na watoto wako, na kama tunavyojua Marekani elimu iko juu na haina gharama actually. Kama unasomesha mtoto kuanzia la kwanza mpaka form 6 elimu ni bure. Kwa hiyo kama utaenda na familia yako umebahatika kushinda, basi elimu ya watoto wako kuanzia form 1 mpaka form 6 ni bure. Wataanza kulipa akiwa chuo, na elimu ya kule iko standard, iko reasonable na kila kitu kinapatikana kwa wakati. Kwa hiyo actually hiyo ndio Green Card Lottery, na kama nilivyokuambia mtu yoyote yule anaweza kucheza hii Green Card Lottery na anaweza kushinda, ni bahati nasibu. Kumekuwa na fununu au kumekuwa na misemo ya kwamba Green Card Lottery kuna watu wanaoshinda. Actually sio watu wamepangwa kushinda, mtu yoyote anaweza kushinda. Actually wewe unaoniangalia sasa hivi unaweza kushinda hii Green Card Lottery. Wewe ambao unaniangalia unanisikiliza sasa hivi unaweza kushinda hii Green Card Lottery. Sawa, kwa hiyo usilete yale mawazo au kuna watu wengine wanazungumza kwamba wanashindaga sana wa Kenya au wanashinda sio nchi gani. Hapana, Watanzania wanashinda, labda si Watanzania tunakosa kwa sababu tunakosea kujaza fomu. Pengine tunajaza fomu lakini zikichaguliwa kwenye ushindi zimejazwa vibaya, picha hazijapigwa sawa sawa, kwa hiyo tunakosa, tunaonekana tumekosa lakini tulipata, lakini hatukuwa tumekizi vigezo vya green card. Lakini wewe unaoniangalia sasa hivi unaweza kushinda green card lottery. Yaani ni ushindani, ni bahati nasibu. Hakuna mtu ambaye atasema mimi nimejaza kwa sababu ni dokta nimeshinda. Hapana. Awe ni dokta, awe ni mwanafunzi, awe ni mfanyakazi wa vibarua, wote, kila mtu anashinda kwa nafasi yake. Kwa hiyo kwa haraka haraka nataka nipitie fomu moja ambayo naona nimeishika sasa hivi. Mimi kama unavyojua huwaga naingia kwenye tovuti husika ya serikali ndo nafundisha vitu kupitia hapo. Huwa sifundishi vitu ambavyo viko nje. Kwa hiyo kama ni nafasi ya kazi nitaingia kwenye serikali yenyewe, kama ni ya Marekani, kama ni ya Canada, kama ni ya UK, nitakuelekeza kile ambacho kimeandikwa na wao serikali wenyewe, ambacho kitu hakina maelezo mengine kinyume au ya tofauti au ya kuongezea yalozidishwa. Kwa hiyo hapa niko na fomu ya US Department of State. Hii ni travel.state.gov, ni website official kabisa ya Marekani na ndio inahusika na upande wa Green Card Diversity. Kwa hiyo kuna maelezo ambayo yalikuwa yameandikwa. Kwa hiyo mimi kupitia fomu hii unaweza ukaicheck sasa hivi. Hii ni fomu ambayo nimetengeneza mimi mwenyewe binafsi. Nimeichukua nikainakili kule, nikaitranslate, nikaibadilisha kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ukiangalia hii fomu utaona kuna Logo hiyo ya Marekani na vitu vingine. Kwa hiyo nimeitranslate kwa lugha ya Kiswahili. Hii umeikuta kwa lugha ya Kiingereza, ni nyingi, ni makaratasi mengi sana, zaidi ya makaratasi 10 nafikiri yapo, lakini hii nimeweka karatasi chache, nimesummarize, nimeitafsiri kwa Kiswahili. Kwa hiyo kila kitu kinaeleweka, utajua namna ya kucheza green card, utajua unahitaji nini kucheza green card, uweke picha aina gani, lakini ni muda gani wa kucheza green card na kumaliza. Kwa hiyo fomu hii unaoiona sasa hivi hapa nimeielezea kila kitu. Kwa hiyo unaweza kaangalia, kuna maelezo ambayo actually nimeelezea humu ndani na ndio fomu ambayo nitafundishia. Kwa hiyo fomu hii nimeitafsiri kwa Kiswahili vizuri kabisa. Kama utahitaji fomu hii kama unavyoiona hapa, nitakutumia kwa mfumo wa PDF file kwenye WhatsApp, kama ukinicheki kwenye namba yangu ambayo inapita hapo chini. Yes, kwa shilingi 2000 tu nitakutumia hii fomu. Unaweza ukasoma mwenyewe ukajifunza au ukaelewa nini. Mimi actually sitaisoma fomu yote. Ya, nitapita juu juu tu hapa ili actually ujue green card inachezwa vipi, nini kinatakiwa na unahitaji kuwa nini na nini, na unacheza ukiwa kama nani na nani na nani unaweza kumchezea green card. Kwa hiyo mimi nitaongea kwa, sitapita ya makaratasi yote chap, lakini wewe ukiipata vizuri mwenyewe fomu yako kwa shilingi 2000 tu, ni check WhatsApp na kutumia PDF yako file utakuwa nayo. Natumia Microsoft, natumia PDF file, nitakutumia, utasoma, utapitia mwenyewe, utaelewa kilichoandikwa. Kwa hiyo chap kwa haraka hapa kuna maelekezo juu ya mpango wa watu wanaocheza Green Card Lottery ya mwaka huu ambao tunaenda kucheza. Yes, kwa hiyo hapa kuna muhtasari wa program. Actually ukiangalia fomu inatuelezea kwamba idara ya jimbo ndio ina maamuzi, I mean inahusika na kuchagua watu ambao wataoshinda kwenye diversity. Kwa hiyo kuna kifungu cha sheria hapo wenyewe wameweka, na pia wameelezea kwamba kwa mwaka huu, mwakani, I mean mwaka wa fedha 2024 2024, visa zaidi ya 55,000 zitatolewa kwa watu ambao watacheza green card. Kwa hiyo wewe nafikiri uko mmoja kati ya watu 55,000 ambao watacheza. Sio watu 55,000 watacheza, watu watakaocheza watu 55,000 watachaguliwa kwenda kuishi na kufanya kazi Marekani. Sasa kwa nini sio wewe ambao unaniangalia sasa hivi? Na vigezo ni rahisi sana vya kucheza. Kwa actual, nataka tupite tujue nini na nini kinahitajika ili kucheza hii green card. Kama uko hapo una hofu hujui kucheza green card, usiwe na mashaka kabisa. Niko hapa kwa ajili yako na niko na mpango mzuri kabisa kwa ajili ya kucheza green card kwa watu ambao labda pengine hawako familia na mitandao au wako namna moja au nyingine hawawezi kabisa kujaza. Kwa hiyo niko kwa ajili yako hapa, nitakusaidia namna ya kujaza. Na wewe pengine unaweza kuwa mmoja unaniangalia leo, lakini kesho kesho kutwa ukashinda na ukawa mmoja wa washindi wa Green Card Lottery. Kwa hiyo nikipita kwa haraka haraka hapo anasema waombaji watakaochaguliwa katika programu hii ni lazima wakidhi mahitaji rasmi. Lazima wakidhi mahitaji rahisi lakini madhubuti na ya kustahiki ili kuhitimu kupata DV Lottery. Kwa hiyo kuna mahitaji rahisi lakini madhubuti yanayostahiki. Nafikiri hapo tunaelewana. Kwa hiyo anasema kuna nchi kama ambazo zimezuiliwa actually kucheza Green Card Lottery kwa sababu wahamiaji wamekuwa wengi wa nchi hiyo, na nchi hiyo ni Nigeria. Kwa hiyo Nigeria hawawezi kucheza Green Card Lottery actually. Kwa hiyo tukiendelea mbele, anasema kila muombaji, mimi napita, sisomi yote, napita tu baadhi ya pointi. Kwa hiyo hakikisha unaipata hiyo fomu kwa shilingi 2000. Utajifunza vizuri, utaelewa kwamba kumbe unaweza kucheza na unaweza kushinda Green Card Lottery. Okay, anasema kila muombaji wa DV Lottery ambayo ndio Green Card lazima atimize mahitaji ya elimu, uzoefu wa kazi na mpango wa DV Lottery hiyo. Kwa hiyo kuna shida sana hapa kwenye elimu na mpango wa kazi, kwa sababu anasema angalau elimu ya upili ya shule, mtu ana elimu ya upili ya shule, maana yake awe na elimu ya form 6 high school ndo anaweza kucheza green card. Sasa kumekuwa na shida sana hapa. Watu wengi wanaacha wachezi kwa sababu mimi sijamaliza high school, sijafika form 6, nimeishia form 4. Nikwambie kitu kimoja, kama umesoma chuo, sio diploma, sio nini, unaruhusiwa kujaza. Lakini kama hujasoma chuo, kama hujaenda shule, hujafika sio form 6, hujafika sio form 3, umeishia sio la pili, la tatu, they don't care. Kama umefanya kazi zaidi ya miaka 2, kazi yoyote ile umeajiriwa sehemu, una mwajiri wako ulifanya miaka 2, omba. Yaani in short ni hivi, we omba. Hakuna mtu anazuiliwa kuomba DV card. We omba, then ukipitia kuomba kupitia mimi, we omba, then nitakwambia baadaye kitu gani cha kufanya. Hakuna mtu anashindwa kuomba DV Lottery. Hakuna mtu ambaye hajafanya kazi zaidi ya miaka 2. Yes, kama unataka kwenda nje kufanya kazi, maana yake ulishafanya kazi sehemu au unafanya kazi sehemu. Hata kama hujafanya miaka 2 ndio umeanza kufanya kazi, omba. Yes, kama unataka kupitia kwangu mimi nikusaidie kufanya DV Lottery, kuombewa, kukujazia fomu na kila kitu na picha, Omba hii DV Lottery au hii Green Card, omba kwa sababu mimi najua cha kukusaidia. Kwa hiyo hata kama umeanza kazi ni mwaka wa kwanza, omba. Kama una miaka miwili tayari, omba. Kama umemaliza form 6, omba. Kama uko diploma sijui certificate, omba. Wanachuo na nafasi kubwa sana kuomba hii green card. Nafasi yenu ni kubwa sana. Kwa hiyo hakikisha kama mwanachuo unaomba hii green card. Yaani hakikisha unaomba hii green card kwa sababu una nafasi nzuri pia ukiwa bado kijana, ukienda kule na elimu yako itakusaidia sana. Kwa hiyo wanachuo omba sana. Watu ambao mmemaliza form 6 omba. Yes, omba. Kama kuna kiasi, of course kwenye kuomba ili usaidiwe kuna gharama ambazo utampa mtu ambaye anakusaidia kukujazia fomu. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi umemaliza form 6, mwambie hata mama utolee hiyo hela, nenda kafanye maombi. Jaribu na wewe form 6 umemaliza, jaribu. Uko chuo mwaka wa kwanza, jaribu, hakikisha unajaribu. Kwa hiyo tupitie haraka haraka mahitaji mengine yanayohitajika. Kwa hiyo form 6 omba, umemaliza form, umeishia form 4, umeishia form 2, wewe omba. Yaani asikudanganye mtu au asikupange mtu ya kwamba huwezi kuomba mpaka uwe form 6 au nini au hizo kazi lazima sio ufanye kazi gani. Hapana, omba. Mimi naelewa, ndio maana nakwambia omba. Yes, kwa hiyo maelezo mengine ni ya kawaida, nakwambia tutakubali maingizo yasiyo kamilika au maingizo yanayotumia kwa njia nyingine yoyote. Kwa hiyo kuwa makini, hawatakubali maingizo yoyote yasiyo kamilika. Kwa hiyo watu wengi wanafeli kwa sababu maingizo yao hayakamiliki. Kuna baadhi ya details wanakuwa hawajajaza. Hii ni changamoto kubwa sana na watu wengi wanafeli hapo. Tunaona Watanzania hawapati, lakini kwa sababu wengi hawajui namna ya kujaza. Okay, kwa hiyo tafadhali kama ufahamu namna ya kujaza, wewe ni check tu, mimi nitakusaidia namna ya kujaza fomu hii ili usije ukajaza alafu ukakosa, kwa sababu wengi wanajaza alafu wanakosa Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu wanajaza fomu hii. Nikwambie tu, ukikosea kujaza kitu chochote, fomu yako imeuliwa. Yaani hata ukishinda, ukija kukagua fomu imejazwa vibaya, huwezi kuchaguliwa. Na inachotokea sio kwamba uchaguliwi, sio kwamba ukijaza vibaya uchaguliwe. Zile fomu zote zinachaguliwa kwa sababu ile ni DV, ni bahati nasibu, sawa eh? Kwa sababu kujaza vibaya sio mpaka ujaze umekosea. Unaweza ukajaza detail lakini sio sahihi. Kwa hiyo utapita kwenye ile mzunguko wa bahati nasibu, lakini utachaguliwa. Lakini wakija kupitia nani yako, fomu yako, wanakuta ina utofauti au imejazwa tofauti, kwa hiyo inakuwa kama damage au inakuwa kama wanaiblock kwa sababu inakuwa tena haina kazi. Ni kama kula umepiga watu wawili wote umeweka tiki, kwa hiyo hawajui umechagua yupi, kwa hiyo hivyo wanaidump. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba lazima okay. Kwa hiyo huo ndio mpango mzima wa Green Card Lottery, bahati nasibu ambayo inachezwa nchini Marekani, ambayo inakupa wewe kibali cha kwenda kuwa mkazi wa Marekani. Unapata permanent residence ya kuishi na kukaa Marekani. Utafanya kazi, utafanya kila kitu ambacho kinawahusu Marekani. Kwa hiyo wewe unaoniangalia, hakikisha unacheza Green Card Lottery. Nimesema kila mtu anatakiwa kucheza Green Card Lottery. Wewe cheza, kama una mpango wa kwenda kufanya kazi Marekani, cheza. Yes, kwa sababu wenzetu ni taifa liko juu, fursa ni nyingi. Kwa hiyo nakushauri pia cheza. Baba cheza, mke acheze, watoto wacheze. Kwa hiyo kama baba una watoto wako kwa form 6 umemaliza, wachezeshe, wako vyuo wacheze, una mkeo wacheze, watoto wacheze. Hakikisha ili at least mtengeneze fursa kwa watu wote. Kama mmecheza watu watatu, wanne, watano, basi at least hata mmoja au wawili wanaweza wakashinda Dv Lottery, lakini huwezi jua, pengine wote mkashinda, kwa sababu hii haijui kama nyinyi ni ndugu. Lakini ni fursa kubwa, kwa sababu kama umecheza na familia yako unaondoka nayo yote, na watoto kule wataenda na mkeo na mmeo, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ndio habari nzima ya Green Card Lottery, na actual mimi binafsi nitakuwa nahusika kwenye kucheza Green Card Lottery. Yes, mimi niko maeneo ya Sinza Lufungila, lakini nitatengeneza video nyingine ambayo nitakuelekeza namna gani ya kunipata. Namba yangu iko chini hapo, unaweza ukanicheki kwenye namba, nitakuelekeza vizuri. Lakini watu ambao mko mikoani, yes, video inayofuata hakikisha usikose kabisa, kwa sababu nitaeleza branch gani ambazo niko mikoani. Unaweza ukaenda ukapiga picha pale pia na ukapata maelezo yote na ukajaza fomu hii pale, na tutazipitia fomu zako, tutakufanyia, tutakuchezea Green Card Lottery. Kwa hiyo watu wa mikoani msikonde. Yes, watu wa Mwanza msikonde, watu wa Songea, Mbeya msikonde. Pote tutaweka branch ambazo utaenda utapiga picha, utaenda utajaza fomu na tutakujazia vizuri na tutakuchezea, kwa sababu mwaka huu tunataka tufanye vizuri, Watanzania wapate Green Card Lottery wengi, kwa sababu hawachezi, wanaogopa kucheza Green Card. Kwa hiyo tunachofanya sasa tunataka wacheze wa Tanzania wengi. Kwa hiyo hakikisha unacheza ndugu yangu, una rafiki yako, una ndugu yako, una kaka yako na dada yako, mchezee Green Card Lottery. Mimi nitafanya kwa shilingi 20,000 tu. Yes, nitafanya kwa shilingi 20,000 tu. Utapiga picha au utajaza fomu yako, nitakuchezea Green Card Lottery. Lakini kama una familia unataka kumchezea mama, Unataka kumchezea, I mean, kama una familia unataka kuchezea watoto wako, utafanya kwa shilingi 30,000. Yes, kama una familia unataka kuchezea watoto wako utafanya kwa shilingi 30,000. Kama una mume unataka kumchezea mumeo utafanya kwa shilingi 30,000. Kama unataka kumchezea mkeo utafanya kwa shilingi 30,000. I mean, kama unacheza wewe na mkeo, kwa sababu mtapiga picha wote wawili, utafanya kwa shilingi 30,000. Kama unacheza na mumeo, unacheza unajaza na mume, utafanya kwa shilingi 30,000. Yes, kama unacheza na watoto unataka kujaza utacheza kwa shilingi 30,000. Lakini kama watoto wanajitegemea utacheza kwa shilingi 20,000. Kama una mkeo au mmeo, wewe cheza kwa shilingi 20,000 ya kwako, lakini mwache mkeo naye acheze kwa 20,000 ya kwake, ili ukikosa wewe anaweza kashinda yeye. Nafikiri unaweza kuwa umenielewa zaidi hapo. Kama una mtoto aliyozidi miaka 21, hata wawili watatu wachezee hata wote, mmoja anaweza akashinda. Yes, unaweza kuona unatumia gharama, lakini kesho kesho kutwa utanikumbuka kwa hizi shilingi 20,000 ambazo utachezea watu ambao unawafahamu, watoto wako, mkeo, mumeo, na watu ambao wanakuzunguka, kaka, dada ambao unaona kesho kesho kutwa watakukumbuka ukiwafanyia kitu kama hiko. Kwa hiyo nitafanya huo mpango wa kucheza hiyo Green Card Lottery na niko kwenye huo mpango. Kwa hiyo kama uko interested, comment hapo chini niambie mimi nataka kucheza, nitaacha namba yangu ya simu ni cheki ili niweze kuweka mambo sawa. Ni shilingi 20,000 tu nitakuchezea, na mpango wangu ni kwamba kuhakikisha kwenye watu ambao ninachezea mimi wanatoka watu wa kutosha ambao wameshinda Green Card Lottery. Kwa hiyo hakikisha unacheza Green Card Lottery. Namba yangu inapita chini hapo. Kwa hiyo ukinicheck kwenye namba yangu ya simu nitakupa utaratibu mzuri wa kucheza Green Card Lottery. Ni shilingi 20,000 tu. Wewe ukiona unaweza kuwachezea watu hata watu 6 7, toa 20,000 20 wachezee. Kesho kesho kutwa watakushukuru, au kesho kesho kutwa wakipata nafasi ya kwenda huko, nafikiri hata wewe wanaweza kukualika ukaenda huko ambapo walipo. Kwa hiyo mimi nakushauri tu hakikisha unacheza, usiogope kitu chochote. Nishakwambia cheza, mimi najua namna ya kufanya. Okay, kwa hiyo mpaka kufikia hapo tuonane next time. Hakikisha una like, una comment na unaniambia kama unataka kucheza Green Card Lottery. Naitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Hakikisha umesubscribe. Bye.